Kuna mambo wameyaweka wanazuoni, miongoni mwao Sheikh Muhammad Abdul Wahhab An-Najdi At-Tamimi rahmatullah alayhi, Nawaqidhul Islam, vitenguzi vya Uislamu. Yani wewe Muislamu ukivifanya unatoka kwenye Uislamu. Katika jambo baya tunawasikia mitandaoni watu wanasema, miongoni mwao ni neno, yani mtu anafanya istizai kwenye aya za Allah, kafanya makosa, unadhani ni mimi? Wama tashauna ila yasha. Sasa mtu anatoka kwenye Uislamu. Usikubali kujadiliana na jambo la dini ukiwa huna elimu nalo. Usikubali kuzungumza jambo la dini au ukafanya istihzai. Wanasema moja katika naqidh min nawaqidhul Islam alistihzau wasukhuriya fi din. Alistihzau ni kufanya shere katika mambo ya dini, mchezo katika mambo ya dini, yanamtoa mtu kwenye Uislamu kabisa. Ndugu zangu, ukiisoma Qur'ani hakuna aya iliyokuja ya toba ya huyu mtu. Huyu bwana anamfikia Mtume anamwambia, ya Rasulallah, kuna natahaddath haditha rakib, tulikuwa tunazungumza tu hadithi za wapita, yani kuchangamsha wasafiri, yani wanataka uzungumze watu wasichoke, maneno maneno, jokes tu. Mtume hamgeukii yule bwana, anaambia qul abillahi wa ayatihi wa rasuli kuntum tastahzi'un. Aufu anasema tukamwona yule bwana ashike ile khitamu ya ngamia ya Mtume. Ngamia si ana shingo ndefu, kwa Mtume hamgeukii zaidi ya kumsomea aya hii. Kuna sisi ndugu zangu tutahadhari, yani sisemi madhambi makubwa haya mengine yana nafuu mbele ya Allah, lakini naweza kusema kwamba kibinadamu, na ndio sheria hata ilivyo, kuna haya madhambi mengine za kuwa yana nafuu kushinda anayecheza katika dini. Yule atabaki Muislamu, lakini anayecheza na dini anatoka kwenye Uislamu. Kwanza kuta watu wanaingia wanaswali wanafunga, kumbe sio Waislamu siku nyingi. Kwa nini? Midomo yao. Ulimi ni kitu mubaha, maneno ukiyatumia vizuri maneno unapata thawabu, ukiyatumia yanaenda kutoa, yanakupeleka kwenye ghadhabu za Allah. Allah tukinge na tuhifadhi.